Uwanja huu ndege moja Bombardier yenye kapasiti ya kupakia abiria 40 inaweza kutua. Hapa bado tuko katika hifadhi ya taifa ya Ruaha. Hapa tuko katika uwanja wa Kiganga. Huu ni uwanja mpya unaotekelezwa katika miradi ya Regrow, ambapo Regrow ni mradi unaotekeleza katika maeneo yenye iliyopewa kipaumbele katika upande wa kusini mwa Tanzania. Tunaendelea kuangalia kwamba ni namna gani tunaweza kuboresha miundombinu kwa ajili ya kukaribisha wageni. Tuna mpango mkubwa sana kwa ajili ya wageni wanaokuja hapa nchini, lakini sasa hifadhi ya taifa ya Tanzania, hifadhi ya taifa ya Ruaha imejipanga vizuri katika kuhakikisha kwamba wageni wanafika hapa kiurahisi. Huu uwanja hapa hifadhi ya taifa ya Ruaha kuna viwanja viwili vinatekelezwa katika mradi huu wa Regrow. Hiki kiwanja cha Kiganga kina urefu wa kilomita 2.4, lakini runway ya ndege ni kilomita 1.8. Lakini pia kuna taxiway mbili, lakini pia kuna apron, lakini pia hapa nyuma yangu hapa mnaona ni terminal building ambao watu watakuwa wana check in na kucheck out, iko katika viwango kabisa vya kimataifa. Lengo kubwa kabisa ni kuhakikisha kwamba wageni wetu wanapata kile zaidi ya wanachokitarajia katika hifadhi za taifa za Tanzania. Tutakapokuwa hapa, wageni wanaweza wakaja kwa ndege kubwa, hasa ndege kama Bombardier. Mwanzoni tulikuwa tuna ndege kile kiwanja cha Msembe, kile ni kiwanja kizuri, lakini kwa capacity yake ilikuwa ni kuchukua ndege yenye abiria kama 15. Lakini kwa uwezo wa uwanja huu, ndege moja Bombardier yenye capacity ya kupakia abiria 40 inaweza kutua. Kwa hiyo uone ni jinsi gani hifadhi za taifa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ilivyojipanga kuhakikisha kwamba watalii wanafika katika maeneo yetu ya hifadhi kuja kuangalia vivutio vilivyopo katika sehemu hii ambayo ina vivutio vya kipekee sana. Kwa hiyo hatukuishia kwenye vivutio tu, bali pia na maandalizi kwamba wageni wetu wanakujaje. Ndio kama hivyo umeona utalii kwa kutumia njia mbalimbali za usafiri, tunatumia barabara, miundombinu ya utalii ya barabara inaimarishwa, lakini pia na malazi, lakini pia na viwanja vya ndege kama unavyoviona. Ndugu mtazamaji, karibu sana. Lakini pia nitumie fursa hii kuwakaribisha watu waje waangalie, bado tunazo fursa za uwekezaji katika hifadhi ya taifa ya Ruaha. Kwa hiyo wawekezaji wakija, kuna nafasi nyingi za kuwekeza kama mlivyoweza kutembelea mahali, umeona hoteli nzuri za kitalii, lakini pia umeona majengo yanayojengwa kwa upande wa hifadhi ya taifa ya Ruaha. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwakaribisha kwamba njooni, msiache hizi fursa, ziko tayari kwa ajili ya Watanzania, lakini pia kwa ajili ya watu yoyote yule wa kigeni kwa ajili kuja kuwekeza maeneo haya. Karibuni sana. Ndio ndani ya miezi 14 uwanja utakuwa umekamilika, na mpaka sasa hivi tuko katika asilimia 48 ya ukamilishaji. Kwa hiyo tuna uhakika hizi asilimia zilizobaki kama 52 tutazimiti ndani ya muda, kwa sababu tuko ndani ya muda, hatujachelewa sana. Kwa hiyo kulingana na wewe mwenyewe unaona ujenzi unavyoenda, kasi inavyoendelea, kila kitu kiko hapa, vitu viko site. Kwa hiyo tuna matarajio makubwa sana kwamba ndani ya muda uliopangwa kila kitu kitakuwa kimekamilika. Huu una uwezo wa kupaki ndege 10 kwa wakati mmoja upande huu, lakini pia kuna parking nyingine upande wa kule ambapo ndege 6 zinaweza zikapakiwa kwa wakati mmoja. Maana nyingine ni kwamba ndege 16 zinaweza zikapaki kwa wakati mmoja. Lakini hapa ndege zinaweza zikaja na kuondoka bila kupaki. Kwa hiyo jinsi gani uone kwamba ni jinsi gani abiria wengi wanaweza kuja kwa wakati mmoja. Hizi zinaweza zikapaki na hizi zikaondoka kulingana na ratiba ya ndege. Hapa nataka kuonyesha ni jinsi gani huu uwanja unavyoweza kuaccommodate ndege nyingi kwa siku.